Rais ameamua barabara ya kutoka Lwakhakha, tumeenda na hao wabunge Waluke na timu hii yote, kasema hii barabara ilikuwa low volume. Sasa serikali imeamua matrela yote ikitoka Uganda, Rwanda, Burundi, Congo mpaka Sudan haipitii Malaba, inakujia Lwakhakha, na hiyo inapanua Lwakhakha kuwa an active international border, kuleta biashara. Hiyo barabara tunai upgrade ikuwe an A road, ebenga ya Gascon ya Eldoret mpaka Malaba. Barabara ya Eldoret mnajua imeanza kule Rironi, Limuru, wanachapa leni tatu huku, leni tatu huku mpaka Malaba. Tukienda Nairobi in future, in 4 hours, 5 hours uko Nairobi. Sasa unachukua one full day. Hiyo kazi inaendelea. SGR ilikwamia wakati ya Uhuru kule Naivasha, sasa wameifungua, inakuja mpaka Kisumu, ikwende Malaba, na hapa Bungoma haitapitia town, itaingilia Bungoma kupitia Mianga, alafu ielekee Malaba. So our biggest interchange will be in Mianga, in Bumula. Sasa ukitaka kwenda Nairobi, SGR, ukienda Mianga unapanda gari 5 hours uko Nairobi. Hiyo ndiyo maendeleo inaendelea. Tumeleta pesa hapa Sichei bilioni 8 kutoka African Development Bank kujenga hospitali. Apart from MTRH Eldoret, the next hospital in the whole region itakuwa hapa. Na hii si hospitali ya pesa ya GOK, hii ni African Development Bank. Ikianza hakuna cha kusema hakuna exchequer release, pesa iko kwa kikapu tayari kujenga hospitali wamalize. Itaanza, rais atakuja in the new year kuzindua ili ijengwe, badala ya bandu kucha na kupila sivi Eldoret mpaka Nairobi mpaka Mulago Kampala, tutaenda hapa Sichei. Hii ni kazi inaendelea kuboresha kaunti yetu. Ukienda Bungoma town leo si vile ilikuwa zamani. Stadium tunaimaliza sasa. AFCON, timu za AFCON in 2027 zingine zitakuwa zinakuja hapa for preparation for the main matches. Hiyo italeta pesa kwa wafanyabiashara, itasaidia watu wetu. Hii ni kazi tunaendelea kufanya. Ukiangalia Bungoma town imebadilika. Juzi kuna watu wametoka kule Nairobi, wamekuja mazishi ya ndugu yangu, nimekutana nao, wanasema hey, tumeona Bungoma, you are the future of Western region. And I've told you Bungoma must become a city in our lifetime. Na hiyo lazima tutapanga ikue. Mambo ya Kenya ni ngumu na ni mengi. Ile tunawaomba tu leo tukizika shangazi yetu, tuko katika msimu wa Krismasi. Wale tunaendesha magari barabarani, tunaomba muwe waangalifu ili tusipate accident. Watu wanakufa kila siku. Hata rafiki yetu Jirongo alikuwa anajiendesha na gari akagongwa na basi kule Naivasha. We wish everybody to cross the year well. We wish everybody a Merry Christmas and a happy 2026. Hata Biblia inasema kura ndio huamua mabishano ya uongozi. Hapa kwetu, na lazima tujue Bungoma yetu hii ni kaunti kubwa, kaunti ya watu wengi, kaunti ya maana kubwa katika nchi yetu. So hii mambo yote lazima tuungane, tushirikiane, tusupport rais wetu, tusupport serikali, ndio hii mambo iendelee sawa sawa. Hii mambo lazima, mimi nawaomba ndugu zangu, masharti ya kutoa vipande imebadilishwa.
Zamani sisi kama frontier county inapakana na Uganda, ilikuwa ukienda huko unafanyiwa vetting, unalipa. Hiyo masharti yote tumeondoa. Vipande inapeanwa without condition, without payment. Muende mchukue vipande, mjiandikishe kupiga kura, to exercise your civic duty.
Kwa budget ya last year ilitakana waandike walimu wa ECD na walimu wa TVETs hapa Bungoma. Wakiwekwa kwa budget, executive mnatoa. Hawa watoto mnataka kupeleka wasome, nani atawafundisha? Watakaa chini ya miti wakiota Mungu? I want to tell the executive Bungoma, they have put in the budget employment of ECD teachers and teachers of TVETs. If you dare remove that budget from the budget, you remove money from the budget, we will face off mundu kumundu. I want to assure the great people of Bungoma, walinipa kiti kama majority whip kule Senate. I will not allow any leader from east or west, north or south to insult, belittle, arrogantly diminish and smear the name of the speaker na nimwache aende bure. I will equally diversity. I have been brought up in this party kwa usawa, haki na ukweli. Watu wa Ford Kenya na watu wa Bungoma, mujiandae, muweke mioyo yenu tayari. Tunakuja kufanya mageuzi na urejesho wa chama mashinani. Kila mtu ambaye amepita kura kwa chama cha Ford Kenya, kila mtu afanye kazi. Kama mimi senator nitafanya kazi yangu. Kama we ni MCA fanya kazi yako. Kama we ni mbunge fanya kazi yako. Kama we ni women rep fanya kazi yako. Hatuwezi nyoshea spika makosa ambayo si yake. Kila mtu abebe mzigo wake. Mkisikia wanatupa pia mimi nitatupa. Wakisema pia mimi nitasema. Ama namna gani? Kwa.
Ni kusema tu ya kwamba tumeona saa hii kabila nyingi zinasema kwamba 2027 wako tayari kunegotiate afresh na serikali ya William Samoei Ruto, na sisi tunasema ya kwamba in terms of population hawa Wakikuyu ni wengi kwa karatasi, lakini sisi Waluhya ndio tuko wengi katika uzao na katika hata wale ambao wanapiga kura. Sisi tunasema ya kwamba kama ni kunegotiate afresh, wewe utoke namba 3 usonge ukuwe namba 2, ili wewe 2030 sasa ukuwe rais wa nchi ya Kenya. Si namna hiyo? Sababu hawezi wewe uko namba 3, sasa the only other negotiation you can have ni wewe kutoka namba 3 ukuje namba 2 2032 ukuwe rais wa nchi ya Kenya. Si namna hiyo? Alafu sasa ingine hii, sababu tunalia mheshimiwa Tim, sababu tunalia mheshimiwa Tim na ako nyumbani, pia sisi tutatembea na mheshimiwa Tim. Si namna hiyo? Tutatembea na mheshimiwa Tim, tutatembea na yeye, tutatembea na yeye. Sasa if you aspire to a higher position and you don't use that position to change their life, they will take you home and they have no apologies to make. Mheshimiwa Spika, wewe umekuwa around miaka 30, zaidi ya miaka 30. These people of Bungoma have grown you to the level where you are.